بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1444 katika silsila ya durus Qasas al-Anbiya, tuliahidi kuwa biidhnillah taala kuanzia kikao cha leo tutaanza kumzungumzia Nabiiullah Isa alayhi salatu wassalam, Isa ibn Maryam alayhi salam. Na kisa cha Isa alayhi salam huanza kuanzia Allah subhanahu wa ta'ala alipowazungumzia babu zake katika suratu Ali Imran. Allah subhanahu wa ta'ala sema: Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alalamin. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala alimchagua Adam, kwa alimchagua Adam ambaye ndio Abul Bashar, baba wa watu wote, Adam alayhi salam. Inna Allah astafa Adam, Allah alimchagua Adam, bimaana katika kizazi chake kutoka mitume wa Allah, Sheikh Idris na wengineo katika mitume wa Allah, wa Nuh, na kadhalika katika waja wake Allah subhanahu wa ta'ala alimchagua Nuh, na katika kizazi cha Nuh kadhalika kutoka mitume Hud, Salih na wengineo. Wa ala Ibrahim, kadhalika na kizazi cha Ibrahim alayhi salam, na katika kizazi cha Ibrahim wakatoka mitume Ismail, Ishaq, Yaqub mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ala Imran, kizazi cha Imran, hawa wote waliochagua ala alalamin, juu ya walimwengu wote. Kwa Imran ambaye huyu Imran utaje watu wa tarikh kuwa alioa pamoja na Zakaria alayhi salam katika nyumba moja. Bimaana Imran alimchukua dada na Zakaria akamuoa dada yake mke wake. Hili pia latajwa. Na huyu Imran alikuwa ndiyo imam katika Baitul Maqdis juu ya Banu Israili katika swala zao, yeye ndiye anayewatangulia. Kwa alikuwa na cheo na heshima kubwa sana kwa Banu Israili, wakimheshimu sana. Kisha akafariki huyu bwana. Almuhim, Allah subhanahu wa ta'ala akasema dhurriyatan ba'dha min ba'd, ni kizazi cha wao kwa wao. Wallahu sami'un alim. Mahallu shahid sasa tuanza hapo. Idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas sami'ul alim. Aliposema mke wa Imran, huyu Imran ambaye ndiye alikuwa akisimamia jambo la ibada la Banu Israili, alipata ujauzito. Alipopata ujauzito ilikuwa ni katika ada yao, wakati mwingine wakiweka nadhiri kwa yule mtoto anayezaliwa atakuwa akimtumikia Allah subhanahu wa ta'ala katika nyumba yake tukufu Baitul Maqdis au Masjid al-Aqsa. Huyo mtoto atakuwa akiitumikia ile nyumba. Na malengo ya huyo mama ni kama vile alivyokuwa baba yake. Huyu mtoto atakayezaliwa, baba yake alikuwa ndiye kiongozi katika msikiti ule, kuwatawala Banu Israili au kuongoza katika ibada, na huyu pia aje awe kama mfano wa babake. Kwa akaweka hii nadhiri, inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, Mola wangu nimekuwekea nadhiri kilichomo tumboni mwangu kuwa wakfu. Kwa akajitolea kuwa mimi nikipata mtoto basi ni nadhiri iwe huyu mtoto ni muharraran, ni wakfu, khalisan mufarraghan liibadatik, awe atakuwa yuko katika faragha, kazi yake ni kukuabudu wewe, wa khidmati Bait al-Maqdis, na kuitumikia hii nyumba yako Bait al-Maqdis. Hana jambo lolote katika mambo ya kidunia, muharraran. Kisha akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema fataqabbal minni, basi nikubalie nadhiri yangu hii, akitarajia kuwa yule mtoto atakayemzaa atakuwa ni mtoto wa kiume. So mtoto wa kiume ndiye anayeweza kufanya jambo hili, yeye ndiye anayeweza kuwaongoza watu katika ibada, ndio anayeweza kuwa msikitini pale akiushughulikia ule msikiti katika usafi na mambo mengineyo. Kwa hiyo alitarajia kuwa mimi huyu mtoto natarajia, nimeweka nadhiri nitapata mtoto wa kiume ambaye ataweza kusimamia majukumu haya. Falamma wada'atha, alipojifungua ujauzito wake yule mke wa Imran alipozaa, qalat rabbi inni wada'tuha untha, akasema kwa huzuni, ewe Mola wangu, nimemzaa huyu mtoto akiwa ni wa kike. Ay la tasluh lilkhidma, mtoto wa kike hawezi kufanya ile khidma na kuhudumikia ile nyumba vile mimi nilivyopanga. Allah subhanahu wa ta'ala sema wallahu a'lamu bima wada'at, na Allah anaelewa sana aliyemzaa, yuwajua kama ni mtoto wa kike. Lakini subhanallah, lillahi fi khalqihi shu'un, kuna mambo makubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala tayari alikuwa ashayapanga kupitia mtoto yule wa kike. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ilmu yake imetangulia, ajua kile ambacho atajifungua. Huyu mama akasema walaysa dhakaru kal untha, na mtoto wa kiume si sawa na mtoto wa kike. Kuna mambo mengi aweza kuyafanya mtoto wa kiume ambayo mtoto wa kike hawezi kuyafanya, haswa katika hii kazi ambayo yeye amemkusudia yule mtoto kuifanya. Kwa mfano, mtoto wa kike hawezi kuwa imamu msikitini, mtoto wa kiume yuwaweza. Hawezi kufanya ile kazi yake pale msikitini kwa uhuru kwa sababu ni mtoto wa kike, lakini mtoto wa kiume angelifanya ile. Kwa hawako sawa.
Sababu huyu si kazi yake kuwa imamu kama mfano wa babake. Babake alikuwa ni katika wanaovyuoni wakubwa wa Banu Israili. Almuhim, walaysa dhakaru kaluntha wa inni sammaytuha Maryam, na mimi nimemuita mwanangu huyu wa kike Maryam, akampa jina pale Maryam. Kisha akasema wa inni u'idhuha bika, nami namkinga kwako, wa dhurriyataha, yeye na kizazi chake, minashaitani rajim, uwalinde na shetani aliyelaaniwa. Kwa pale pale akamwombea na hii dua. Allah subhanahu wa ta'ala hapo hapo akasema fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, tena Mola wake akampokea kwa mapokezi mema, akaikubali nadhiri yake. Wa ambataha nabatan hasanan, na akamkuza makuzo mema, akamwekea asbab, sababu za kuleleka katika malezi mazuri. Na katika asbab za kuleleka katika mazazi mazuri, wakafalaha Zakaria, na akamfanya Zakaria awe mlezi wake, na ni Allah aliyefanya hayo. Allah subhanahu wa ta'ala akimkumbusha mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika hii sura mbele ukuzungumza, asema dhalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik, hizi ni katika habari za ghaibu tunazokufunulia wewe. Bimaana kabla ya Allah subhanahu wa ta'ala kumweleza mtume wake sallallahu alaihi wasallam habari hizi, hakuwa mtume sallallahu alaihi wasallam akizijua habari za Zakaria na Yahya na Isa. Hizi zote ni katika habari za ghaibu ambazo mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawezi kuzijua habari za umma waliopita isipokuwa kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii aya ni katika dalili ya kuonyesha uongo wa makhurafi. So makhurafi wasema mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo tangu huko zamani, bali wao wasema Jelani yenyewe alikuwepo, Abdul Qadir Jelani alikuwepo na Nuh wakati akitengeza jahazi kabla hajakuja kwa ummati Muhammad. Na pia wasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa alikuwepo tangu huko nyuma. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza katika kitabu chake amkumbusha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa hizi ni habari za ghaib tunazokufunulia. Kisha akamwambia mtume wake hivi, wama kunta ladaihim, na wewe hukuwepo, idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam, hukuwa nao walipokuwa wakitupa kalamu zao ni nani kati yao atamlea Maryam. Hapa kuna kisa. Mama yake Maryam alayha salam alipomzaa Maryam, kama tulivyotaja hapa, alikuwa ameweka nadhiri kuwa atumikie nyumba ya Allah, na kwa kuwa ni nadhiri yule mtoto ni amtoe. Kwa alikuja kwa wasimamizi wale waungwana wanaosimamia nyumba ya Allah, Baitul Maqdis, akiwemo mtume wa Allah Zakaria. Akawaambia, dunakum hadhihi albint, huyu binti mimi nawapa, nimeweka nadhiri kwa Allah kuwa aitumikie hii nyumba, angalieni katika nyinyi yule atakayefanya nini, atakayemlea huyu mtoto, chukueni. Kwa kuwa baba yake Maryam ambaye alifariki kabla ya kuzaliwa kwake wanavyotaja, manake angemlea baba yake mwenyewe, lakini pale wakamtoa. Kila mmoja alitaka kupata ule utukufu wa kumlea huyu mtoto, sababu ni mtoto wa mtu aliyemheshimu sana katika mujtamaa wao, na walikuwa watu wa kheri. Kwa wakao wapigania kuwa ni nani atakayemlea mtoto huyu, kila mmoja ataka yeye ndiye awe mlezi wake.
Allah subhanahu wa ta'ala kuna jambo hapa alieleza la hawa mabwana kutupa kalamu zao. Hili ni lipi hili? Waliposhindania kumlea Maryam, kila mmoja atakaye ndiye amlee, wakakubaliana kuwa wafanye kura. Kura itakapoangukia kwa mmoja wao, basi yeye ndiye atamlea Maryam. Na tukisema kura hapa tumaanishi majority wins. Walikuwa wana njia zao, na njia yao hapa waliitumia, kila mmoja alitoa kalamu yake, wakaandika majina yao katika zile kalamu, na kalamu wanazotumia kuandika kalamu za vijiti, si mfano hizi kalamu leo tutatumia. Zamani walikuwa kijiti wachocha kwenye wino kisha waandika. So kila mmoja alikuwa na kalamu yake. Wakaambizana kuwa wazitie zile kalamu ndani ya maji. Mara ya kwanza wakasema mtoto aje achague ile kalamu itakayotoka kwa jina lake yule mtu, yeye ndiye apewe yule mtoto. Akaja mtoto akitoa, ikatoka jina la nani? Zakaria. Jamaa wakasema bado, twende kwenye mto, hatujaridhia. Wataka kila mmoja ataka kumlea yeye yule binti. Wakaenda mtoni. Ule mto siku zote una njia utembea, kila mmoja aangushe kalamu. Bila shaka ile kalamu itafuata nini? Mkondo wa maji unapotembea anapotembea. Lakini wakasema yule ambaye kalamu yake itabaki haitafuata ule mkondo, huyo ndiye atakayekuwa yule ambaye Allah amemchagua yeye kumlea huyo mtoto. Kwa wakatupa kalamu zao kwenye mto, kalamu zote zikafuata mkondo isipokuwa ya Zakaria ikabaki pale pale. Ajabu, haikufuata ule mkondo wa maji, ile kalamu ikabakia vile vile. Idh yulquna aqla wama kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Kwa hapa Allah subhanahu wa ta'ala katika haya mashindano makali sana na mizozo waliokuwa nayo katika kheri, si kwa ubaya, si kwa eti wazozana katika ubaya, la, wazozana kuwa nani atamlea huyu mtoto, wavutana, kila mmoja sema mimi nitamlea, mimi nitamlea, washindania hivi. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemchagulia huyu binti alelewe na mtume wake Zakaria alayhi salam. Kwa Zakaria akawa amejishindia hii kura ya kuwa yeye ndiye atakuwa mlezi wa Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala asema wakafalaha Zakaria, Zakaria akawa ndio mlezi wake, na Zakaria akamwekea sehemu maalum akiwa kulia, akawa shajifahamu ashabaleghe, amwekea sehemu maalum ya kufanya nini ibada zake, na alikuwa hatoki nje. Huyo binti alikuwa yeye ni ibada na kutumikia nyumba ya Allah kwa njia Allah alizozijalia na asbab Allah alizoziweka, hatoki nje kabisa. Heshima ya hali ya juu. Allah amemuita mama yake Isa akasema wa ummuhu siddiqa, na as-siddiqiyya ni daraja baada daraja ya utume. Faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina kisha was-siddiqin. Na huyu mama alayha salam Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amempa tazkia hii na kusema wa ummuhu siddiqa, akapewa daraja hii ya juu kabisa. Kazi yake ni ibada tu, fanya ibada, atumikia nyumba ya Allah, hatoki nje kabisa, hajui uko nje kuendelea nini, ila kukitokea dharura ambao tutahitaji hapa katika zile habari zitakazokuja baadaye namna alivyozaliwa Isa alayhi salam. Allah asema kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa, kila mara Zakaria alipoingia chumbani kwake alimkuta na vyakula. Kiingia bana mkuta na Matunda ambayo si msimu wake lakini yapo kwake. Na hii ni katika karamati al-awliya za kikweli. Allah alikuwa akimkirimu na jambo hili. Kwa kuwa yeye ndiye mlezi wake, ana haki ya kumuuliza. Qala ya Maryam anna laki hadha, ewe Maryam, unavipata wapi hivi vitu? Mbona wewe unaona vitu vya ajabu ajabu hapa vyaja? Kuna matufaa hapa na si msimu wake, ama kuna zabibu hapa na si msimu wake. Hata ukienda sokoni hamna hivi vitu. Wewe watoa wapi hivi? Qalat huwa min indillah, akasema hivi vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yaniletea. Hili jambo likamwathiri sana Zakaria aliposema qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, hakika Allah humruzuku amtakaye bila hisabu. Allah hapo hapo akasema hunalika daa Zakaria rabbahu. Na hii tulieleza tulipokuwa tumzungumzia Yahya alayhi salatu wassalam. Kwa huu ndio ukawa ulezi wa Maryam, akaleleka katika hali kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka jambo huliwekea lile jambo asbab, zile asbab zikasaidia katika kulifanya lile jambo Allah subhanahu wa ta'ala anataka likawa. Asbab zile humsaidia mwanadamu, Allah amemwekea asbab zimsaidie yule mwanadamu apate yale malengo yake. Kwa hiyo Allah akamwekea asbab Maryam. Allah akitaka jambo liwekea asbab, akamwekea asbab kuwa amelelewa na mtume katika mitume wa Allah katika malezi mazuri. Aliendelea katika hali kama hii mpaka akakua, akawa ni mwanamke sasa, lakinaha adhra, mwanamwali, hakuwahi kuolewa. Allah subhanahu wa ta'ala ataja kisa chake baada ya hapo, akiwa shakuwa sasa ni mtu mzima alayha salam, katika suratu Maryam. يقول الله سبحانه وتعالى واذكر في الكتاب مريم, na mtaje Maryam katika kitabu. Na ajabu sema hizi wadhkur fil kitab, wadhkur fil kitab ni dalili za maulidi hizi. Jamaa, la si dalili za maulidi, ni visa hivi vya watu wema na mitume wa Allah ambao Allah subhanahu wa ta'ala atukumbusha. Wadhkur fil kitabi Maryam, amwambia mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na mtaje katika kitabu Maryam. Wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya, na mtaje Maryam katika kitabu pale alipojiweka mbali na jamaa zake mahali upande wa mashariki. Maryam alayha salam alijiweka mbali na watu wake wakati huu kwa sababu wasema alikuwa ametahirika kutokamana na ada yake ya mwezi, akaenda sehemu ya mbali kwa ajili ya kujitahirisha. So mwanamke anapotahirika huenda akaoga josho yake ya haidh baada ya kutahirika. Kwa hiyo akaenda mbali ili asimuone mtu yoyote kule, alikuwa na heshima zake. Allah subhanahu wa ta'ala asema fattakhadhat min dunihim hijaba, na akajalia pazia kujikinga nao, bimaana akajistiri kutokamana na macho ya watu, yuko mbali kabisa, amejiweka kando na wao. Iffatan wa taharatan, sababu alikuwa ni afifa, mwanamke msafi, tahira, yuko mbali kabisa na mambo ya uchafu.
Kwa akajiweka mbali. Allah asema fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya, tukampelekea roho wetu, si roho yetu, roho wetu, ambaye akusudiwa hapa nani? Jibril alayhi salam. Sasa akiwa kule yuko kando, mara akatokea Jibril, lakini akajifananisha kwake sawa na mtu, ikawa ni mwanamume amesimama pale. Maryam akamuona, naye mwenyewe amewakimbia hao wanaume kwenda kando. Qalat inni a'udhu birrahmani minka, Maryam akasema hakika mimi najilinda na mwingi wa rehma kutokamana na wewe, aniepushe na wewe. In kunta taqiya, ikiwa wewe ni mcha Mungu. Kwa sababu mawaidha kama haya hayamfai isipokuwa yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyote mwajua kile kisa cha wale watu watatu walioingia pangoni, kisha jiwe likafunika lile pango. Mmoja katika wao alitawassal kwa Allah kwa amali ya nini? Al-afaf. Akataja kile kisa cha yule binti wa ammi yake, na alikuwa yumpenda sana, akampa mali ili ammakinishe juu ya nafsi yake. Alipomkumbusha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hapo hapo akakomeka, kwa sababu mcha Mungu aweza kuteleza, lakini anapokumbushwa hurudi. Kwa Maryam alayhi salam akamkumbusha, qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ikiwa wewe kweli ni mcha mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi mimi najilinda na Allah anilinde kutokamana na wewe. Qala innama ana rasulu rabbiki. Jibril akamwambia wazi kabisa, musarrihan bil muhimma allati awkalaha Allah ilayhi, akamwambia kazi yake iliyomleta pale. Qala innama ana rasulu rabbik, akamwambia hakika mimi nimetumwa na Mola wako, mimi natumwa. Liahaba laki ghulaman zakiya, ili nikubashirie tunu ya mtoto aliyetakasika. Kwa hiyo mimi si chochote isipokuwa ni aliyetumwa na Mola wako, amenituma kwako wewe ili nikubashirie huyu mtoto mwema ambaye ametakasika kutokamana na madhambi, zakia, atakayekuwa ni mwenye ukamilifu wa kiubinadamu, sababu atakuwa ni mtume katika mitume wa Allah. Maryam alipopewa bishara hii akasema, qalat anna yakunu li ghulamun walam yamsasni basharun walam aku baghiya, akasema nitampataje mtoto? Na sote tufahamu kuwa ili mtoto azaliwe Allah amejalia kuwa lazima kukutanwe mke na mume, mume na mke wakutane ndio azaliwe yule mtoto. Na huku kukutana kwa mume na mke ni moja katika njia mbili, ima iwe njia ya halali ama iwe njia nini ya haramu. Lakini lazima kuna jambo la kukutana baina ya mume na mke ndio azaliwe yule mtoto. Sasa Maryam hapa akasema anna yakunu li ghulamun walam yamsasni basharun, nitampataje mtoto hali mwanadamu yoyote hajanigusa, sijaguswa mimi. Bimaana hakuna makutano yoyote niliyokutana na mwanamume yoyote katika njia ya halali. Walam akubaghia, wala mimi si kahaba, bimaana hata hiyo njia ya haramu pia sina. Sasa mtoto wa vipi ataziwewa? Ni bashiria mtoto atazaliwa vipi mtoto namna hiyo? Ni swali hili. Jibril alayhi salam akamjibu, qala kadhalika qala rabbuki. Malaika akasema ndivyo hivyo hivyo Mola wako amesema. Amesema nini? Huwa alayya hayyin, haya ni mepesi kwangu, si jambo kubwa hili, Ni jambo sahali kabisa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ashakujibu ili swali kuwa atamuumba huyo mtoto wako bila ya baba. Hilo ni jambo jepesi sana tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo sahali. Kama vile anavyomuumba yule mtoto ambaye mama yake na baba yake wamekutana, kadhalika hashindwi yeye kumuumba yule mtoto ambaye hajakutana baba na mama. Aweza Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu ni mtoto wa pekee aliyezaliwa kwa njia hiyo. Kwa asitoke mtu hapa akasema kuna watoto wa miujiza, atakuwa tudanganya. Hakuna baada ya hapo, ni huyu tu, huyu tu Isa alayhi salatu wassalam aliyezaliwa bila baba. Walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna, na ili tumfanye kuwa ni aya kwa watu na rehma kutoka kwetu. Wakana amran maqdiya, na hilo ni jambo lililokwisha hukumiwa, lazima litakuwa kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usilete upinzani na amri ya Allah, wewe kubali tu, hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapa, fanafakha Jibril fi jaybi qamisiha, Jibril akapuliza. Jayb tumetaja jana kuwa ni tutaja katika darsa kuwa ni sehemu ya nini, ya kuingiza shingo. Hapa jayb si mfuko, kwa ikapulizwa roho hapa ndani, akampulizia roho ya Isa alayhi salatu wassalam, pale pale akabeba ujauzito. Kwa ule mpulizo ukafika mpaka tumboni mwake. Fahamalat Maryam biIsa fi alhali, pale pale akabeba ujauzito. Hapa moja kwa moja Allah subhanahu wa ta'ala sema fahamalathu fantabadhat bihi makanan qasiya, basi akachukua mimba yake na akaondoka nayo mpaka mahali pambali. Sasa kwa siyaki hizi aya kuna baadhi ya wengine wakasema kuwa basi itakuwa Isa alayhi salatu wassalam hakubebwa miezi 9, bali pale pale tu alipobebwa ujauzito mara hayo machungu ya uzazi yakaja. La, hakuna dalili katika hilo. Ikiwa hakuna dalili katika hilo, tuarudi katika asli kuwa mtoto ubebwa katika tumbo la mamake miezi ngapi? 9. Mtu aweza kusema sasa ile miezi 9 jamaa hawakushtuka kama huyu binti ana ujauzito, alama za ujauzito kuonekana. Tusema tulitaja mwanzo kuwa Maryam alikuwa amejitenga kwa ajili ya ibada, hakuna mtu anayemuona, hatoki, yuko ndani tu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaweka asbab asionekane katika hali kama ile, asijulikane kuwa na ujauzito. Kwa hawakujua kuwa alikuwa na ujauzito, wakaubeba ule ujauzito. Na hapa ndio laja jambo sasa baada ya hapa la namna alivyozaliwa Isa alayhi salatu wassalam. Yataka tufahamu kuwa Mayahudi ni qaumun buht, ni watu wazushi sana sana. Yani kabla ya kutokea jambo lolote wao wazushi, waweza kumzulia uongo mtu hawajali. Atajinasua vipi Maryam alayhi salam kuwa yeye amepata mtoto bila ya baba? Ataanza wapi kuwaeleza watu wake? Jambo kubwa hili. Hawa ndio watu wangu na hali ndiyo hiyo. Sasa nitaanzaje kuwaeleza hawa kuwa mimi huu ujauzito nilioupata ni kwa kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi sijafanya kitendo chochote kichafu. Kiufupi aliilea nyumba yake mpaka ikafikia wakati wa kujifungua. Allah subhanahu wa ta'ala sema faajaaha al-makhadu ila jidh'i an-nakhla, kisha uchungu ukampeleka. Faajaaha aljaaha, yale machungu ya uzazi. Akina mama ndio waelewa ukizungumza hivyo, Ni uchungu sana. Faajaaha almakhadhu ila jid'i an-nakhla, lau kama si Allah kuwasaidia wallahi wasingeweza kusubiria. Ni machungu sana sana, lakini Allah huwafanyia wepesi. Kwa hivyo yale machungu yakampelekea kwenye shina la mtende, bimaana katika kwenda kujifungua mbali kabisa na watu kule, yuko katika shina la mtende, ikawa yale machungu ya uzazi yamemjilia. Na sehemu amejiweka pale chini ya shina la mtende, machungu yalimjilia. Qalat ya laitani mittu qabla hadha, ay qabla hadha al-amr, wa kuntu nasiyan mansiya. Akasema laiti ningekufa kabla ya haya na nikawa niliyesahaulika kabisa, hata sitaji wala sijulikani. Na haya aliyasema kwa kuchelea heshima yake namna watakavyoingilia Mayahudi. Yeye linalomsumbua hapa ni kuwa sasa huyu mtoto mnde naye wapi? Nianze wapi kujieleza? Hawa watu watanisingizia mimi, na hakuna kitu ambacho mwanamke aliye na heshima yake achukia kama mtu kumuingilia katika ardhi yake, katika heshima yake. Kitu kibaya sana. Wala usituambie kuna mwanamke mimi sijali, hajali kwa sababu hana heshima. Lakini kama mwanamke ana heshima yake, hataki kusikia kuingiliwa heshima yake, kwa sababu yeye amejihifadhi. Sasa ana mtoto, atakwenda kuwaambia nini watu kwa mimi nimejifungua huyu mtoto bila? Unajua ni jambo gani hili, halijawahi kutokea, ndio mara ya kwanza. Ingelikuwa kuna wengine walifanya hivyo basi wasema jambo la kawaida ile. Ni jambo ambalo si la kawaida. Fanadaha min tahtiha, pakanadiwa kutoka chini yake. Hapa kuna qiraa yasema fanadaha man tahtaha, akanadi yule aliyekuwa chini yake. Wafasiri wakaeleza wengi ni Jibril, wengine wasema ni huyu Isa mwenyewe alipokuwa yuwazaliwa azungumza na mama yake, sababu kweli alizungumza akiwa mchanga. Vile itakavyokuwa. Pakanadiwa kutoka chini yake, alla tahzani, usihuzunike kwa sababu ya machungu ya uzazi na yale unaoyatarajia kuwa watu watakutuhumu wewe kuwa umefanya uchafu. Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wewe katika hali zako zote. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, hakika Mola wako amejaalia chini yako kijito kidogo cha maji. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akamjaalia mto mdogo ilivyopita, awe atakunwa katika mto kama ule. Ndio hapo hapo akaambiwa wahuzzi ilayki bijid'in nakhla, na litikise kwako shina la mtende. Na hapa pia kuna wakfa. Unajua mtende? Tuchukulie mfano hapa kwetu hakuna mitende, tuchukulie mfano wa mnazi. Mnazi. Mtende ni mpana kuliko mnazi. Hebu uambie wewe mwanamume mwenye nguvu zako, tikisa huu mnazi. Waweza kutikisa? Hatuushika utikisa mnazi wewe? Huwezi. Utatokwa na jasho hapo utikisi chochote. Hata mkawa wawili watatu mtapata tabu. Sasa mtende ufikirie lile shina lilivyokubwa, aambiwa mwanamke ambaye yuko katika hali ya nini? Ya kujifungua, au tikise ule mtende. Allah ataka kutuambia sisi msione mambo ya jasahali katika huu ulimwengu. Yani ukae tu upate tu. Allah amejalia asbab. Kwa ukiwasikia wale watu wakwambia bwana wewe toka tu, toka wewe fi sabilillah, toka, kila kitu itakuwa sawa, muongo. Ilikuwa hapa kwa Maryam alayhi salam yale mambo yake yawe sahali, angeambiwa hata mtendo usiutikise tendo tukushukishia hizo hapo. Lakini afanya sababu tu. Kwa kule kufanya mkono wake tu hawezi yeye hali kama ile, wacha Ambiwe chukua mwiko ukoroga mchuzi pia hawezi, hali yake nzito, yuko katika hali ya kujifungua, lakini ambiwe utikise umtende, ni tu afanye sababu, wala hata utikisa, akiushika tu Allah subhanahu wa ta'ala atamteremshia kile kilichoko. Wahuzzi ilayki bijid'in nakhlati, nalitikise kwako hilo shina la mtende, tikisa. Tusaqit alayki rutaban janiya, huo mtende utakuangushia tende nzuri zilizombivu kabisa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema fakuli washrabi. Chini kuna mtu ampitia mdogo na juu tende zimeshuka, basi kula na kunywa. Fakuli washrabi waqarri aina, na litulie jicho lako, wacha wasiwasi, wala usiwe na wasiwasi. Zile tende zimeanguka pale nyingi tamu, zimeiva. Na kama tulivyotaja fil ayati dalilun ala anna al-akhdha bil asbab matlubun, kufuata zile asbab ni jambo latakana kisheria, wala haiendi kinyume na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni juu ya Muislamu afuate zile asbab za kisheria na abakie moyo wake wamtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wala sio sawa mtu kutofanya asbab kisha akatarajia makubwa wakati atekelezi asbab. Fakuli washrabi, kula mama Maryam, kula katika hizi rutab zilizoshuka za tende na kunwa katika maji ya kikiji mto kidogo, na furahikia huyo mtoto wako uliyemzaa, kuwa na furaha. Kisha akaambiwa fakuli washrabi waqarri aina fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Kumbebe mtoto wako, nenda naye kwa watu wako, mbebe, ondoka, nenda naye kwa watu wako. Ukimuona yoyote katika watu akakuuliza kuhusu huyu mtoto, basi mwambie mimi nimejiwajishia nafsi yangu somo, nimeweka nadhiri ya kufunga. Na saumu ya wakati ule ilikuwa wafunga kutokamana na kula na kunywa na kuzungumza. Yani mtu akifunga hali hanywi na hazungumzi. Sisi Allah ametufanyia wepesi, wayadha'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. Kulikuwa na uzito sana. Hebu fikiria Ramadhani hakuna kuzungumza, muangaliana tu, kwenda sokoni, wataka kununua bajia, wazungumza na wenzako kwa ishara. Kulikuwa na kazi hapo. Jamaa kuja mapema mashallah msikitini wataka kufuturu, wale wana kazi, kwa sijui sambusa atasema nini? Aonyesha pembe tatu sambusa. Sasa sijui mahamri ama sambusa. Sasa jamaa ambia yani kazi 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 kubwa sana. Allah akatufanyia sisi sahadi, twafunga twazungumza. Lakini wakati ule ilikuwa aonekana huyu mtu amefunga, yajulikana kwa sababu hazungumzi, aishiria tu kwa ishara, lakini hazungumzi. Inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Wa Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha Maryam alayhi salam bisamti anil kalam, nyamaza, usizungumze kitu. Kwa nini? Karahata mujadalati sufaha. Wakati mwingine wako watu masafihi waweza kuja wakampa maneno machafu na nini, haina haja kujadiliana nao, nyamaza, wachana nao, wewe nyamaza, ombe mmefunga. Kwa hapa ni kama dalili ya kuonyesha kuwa ukiwaona watu ambao hawajielewi, masafihi wazungumza, achana nao, wala usijadiliane na wao, sababu ukijadiliana na safihi itabidi wewe pia uwe kama yeye ili akuelewe. Na ukishuka katika level yake sasa ndio yuko kwake, hapo huwezi kumshinda. Wewe mwana mtu wamtajia aya kwamba hiyo mwanzo hadithi ama aya, ondoka, ondoka hapo.
Hajui kutofautisha baina aya na hadithi. Wewe waanzaje hapo ili akuelewe wazungumza nini? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha jambo hili. Kwa hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Allah ya kufunga, kwa hivyo leo sitasema na mtu, niko kimya. Falan ukallima al-yawma insiya, sizungumze na mtu. Na kweli Allah subhanahu wa ta'ala sema faatat bihi qaumaha tahmilu, akaenda naye mwanawe amembeba kwa jamaa zake, beba mtoto bwana, tena kwa ushujaa na thabati hali ya juu, hana wasiwasi kabisa. Si ashaambiwa waqarri aina, wewe usiwe na wasiwasi, tuachie sisi kuwajibu, nyamaza tu, nenda. Kaenda akiwa na confidence kabisa, kwa ushujaa kabisa na thabati. Alipoingia kwa jamaa zake, qalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya, wakasema ewe Maryam, hakika umeleta kitu cha ajabu sana. Do, hatukutarajia mfano wako utakuja kufanya mambo ya aibu makubwa kama haya. Mambo yashaanza. Jawabu litakuwaje? Naona wakati umesonga, inshallah ifika dakika 45 nitakuja kueleza kuanzia hapo walijibiwa vipi. Washaona yule mtoto, jambo hili wewe walifa, tutaona jawabu lao insha Allah taala utakalopewa kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.